Na hivyo ndivyo ambavyo mkufunzi anapokea kibali kutoka kwa mheshimiwa mgeni rasmi maalum kabisa kuweza kuendelea na onesho. Tazama, nimekwambia hapo hakuna matumizi ya sauti, ni matumizi ya hesabu zaidi. Watazame vitendo wanavyokwenda kuvifanya vijana hawa.
Ah, sorry.
Tazama kwa makini vijana wanakwenda kubadilishana silaha bila ya kumgusa huyo mkufunzi anayepita katikati. Tazama vitendo vinavyoendelea, angalia hizo silaha zinavyoweza kurushwa. Huyo mkufunzi haitamgusa silaha yoyote mpaka anafika mwisho. Hapa vijana wanakwenda kutengeneza umbo la alama ya X na kulifunga kama unavyopata kuona. Tazama namna wanavyofungua mistari vijana hawa. Utagundua kwamba umakini na mahesabu ya hali ya juu yanatumika. Hii inathibitisha kwamba askari anatakiwa awe na uwezo mkubwa sana wa kufikiria na kuweza kuyapanga mahesabu yake vema ili kuweza kufanya vitendo vyote kwa usahihi kama anavyopewa amri. Hapo askari anatembea mwendo wa pole akiwa amebeba silaha yake begani kama tunavyopata kuona. Tazama namna hizo silaha zitakavyokuwa zinazungushwa. Sidhani ni jambo rahisi, ni mafunzo ambayo yanapatikana ndani ya jeshi. Maramba JKT 838 kikosi cha jeshi. Huo unaitwa mwendo wa Guzmach. Lakini wakati huo pia nitangaze tu kwamba kama kuna yoyote aliyedondosha pochi anaweza akafika hapa kuniona na kunipa maelezo kuhusu pochi hiyo, ili kama ni ya kwake niweze kumkabidhi. Yoyote aliyedondosha pochi, wallet ya kiume, naomba afike hapa aweze kuniona. Tazama wanavyopishana vijana hawa, hakuna kugusana hapo. Hiyo ni kwata ya kimya kimya. Ni mambo ya Maramba JKT, mafunzo ambayo tumepatiwa kwa muda wa miezi 2. Hapa pia inathibitika ni namna gani askari anaweza kuitii silaha na silaha inaweza kumtii askari.
Mwendo wa haraka, silaha begani, askari anasonga mbele. Makofi tafadhali, makofi tafadhali kwa vijana hawa kwata kimya kimya. Mahesabu zaidi yanahitajika. Hapa ndipo naamini kwamba askari anatakiwa kuwa mtu mmoja makini sana, na vijana hawa wanadhihirisha usemi huo. Mahesabu ya kiaskari zaidi yanapigika hapo, hakuna kitendo ambacho kinakwenda tofauti. Nikusihi basi ewe mgeni mwalikwa, pindi mwanao anapopata nafasi ya kuchaguliwa kuja huku jeshi, usimzuie. Mpe ruksa, mpe baraka zote, aweze kuja kujifunza mambo ya kizalendo, mambo ya ukakamavu, mambo ya uhodari wa jeshi la kulitumikia na kulijenga taifa, kama tunavyopata kuona kwa sisi vijana ambao tunahitimu hii siku ya leo. Usimzuie mwanao, kama amechaguliwa mpatie nafasi aje, mkaribishe, mpe vitu vyote vinavyohitajika, mpe baraka zote aweze kufika huku naye kuwa askari wa jeshi la kulijenga taifa. Basi nilizidi tu kukufahamisha kwamba pindi vijana hawa watakapomaliza onyesho lao, watakaofuata ni wale vijana wa kufunga na kufungua silaha kwa muda wa sekunde 10 hadi 15, huku wakiwa wamefungua macho na kisha kuifunga tena silaha hiyo na kuifungua wakiwa wamefumba macho ndani ya sekunde 10 hadi sekunde 15. Watakapokuja hapa tutapata kuwaona baadhi ya vijana hao, kwani hatuwezi tukaingia wote hapa uwanjani, ni wawakilishi tu wa operesheni yetu hii kuja kuonesha mojawapo ya mambo ambayo tumeweza kufundishwa. Tazama mikono inavyokwenda sawa na miguu. Askari mwendo wa pole anasonga mbele, silaha mkononi, tayari kwa mapambano. Na mojawapo ya vitu ambavyo jeshi la kujenga ni kitu kinaitwa usawa wa kijinsia. Ukitazama katika vikundi vyote ambavyo vinakuja hapa, wapo wasichana, wapo wavulana, na wote wanafanya vitendo sawa kwa umakini na uhodari wa hali ya juu. Hii ni kuthibitisha kwamba usawa upo pia ndani ya jeshi, hakuna ubaguzi. Wote tunapatiwa mafunzo kwa usawa, na ndio maana tunakuwa askari hodari wa jeshi la kujenga taifa kwa usawa.